Kwa majina naitwa nani? Kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Elia Paulo, ni mzao wa hapa Dodoma.
Unajishughulisha na nini hapa Dodoma?
Hapa Dodoma si kazi yetu ni ya muziki ndio naitegemea sana.
Okay. Pamoja na mwenzio.
Yeah.
Hey, mambo vipi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani? Kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Daudi Lusi. Natokea hapa Dodoma.
Ni mzaliwa hapa hapa Dodoma?
Ah, no.
Kwa wapi?
Ni mzaliwa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga.
Okay. So mnafanya kazi pamoja wawili ya muziki?
Yes. Ndio.
Okay, mpaka sasa hivi kwenye safari yenu ya muziki mmetoa nyimbo ngapi?
Mpaka sasa hivi tuna nyimbo tatu ambazo mtu anaweza kazipata kwenye mitandao ya kijamii.
Mmeziachia tayari?
Ndio, lakini zipo kazi nyingi ambazo tumeshazifanya lakini bado hazijatoka.
Okay. Nyimbo ya mwisho kabisa ambayo umeitoa, ambao mko hapa kwa ajili ya kutambulisha wimbo wenu mpya, ni wimbo gani na unaitwaje?
Ni wimbo ambao unaitwa Nivumilie.
Tuchonge kibubu mia mia tuchange, maisha vurugu, situjibane bane, mimi na wewe ni ndugu, basi tusiachane, binadamu ni gugu, chonde tusigombane.
Nivumilie.
Yes.
Kitu gani kiliwasukuma mpaka mkaamua kuipa ngoma yenu jina la Nivumilie?
Especially tuliangalia maisha ambayo ni nyimbo ambayo inaweza ikagusa maisha ya kila mtu, sio maisha yangu tu, sio maisha ya kwetu sisi, lakini especially mtu akisikiliza nyimbo kwa umakini anaweza akapata kitu na akajifunza kitu pia yeye mwenyewe, na ni maisha ambayo watu wengi wanayapitia na wanatamani sana kuisikiliza hiyo nyimbo ili wapate kufarijiwa.
Okay. Ni aina gani ya muziki ambao mnajihusisha?
Tunajihusisha na muziki wa Bongo Flava.
Bongo Flava. Okay, so ukirudi pale kwa Elia, kitu gani cha tofauti ambacho ungependa kukifanya katika industry ya muziki cha tofauti kwa upande wako wewe, kwa mashabiki zako?
Ah, kitu kizuri ni kufanya muziki mzuri tu.
Cha tofauti ni kitu gani?
Eh, Kitu kizuri.
Umeona kitu cha tofauti? Ndiyo, muziki mzuri, lakini kuna vitu ambavyo lazima uvifanye vya tofauti.